Najua mioyo inadunda, najua kila mmoja anasubiri kwa hamu mechi hiyo, mechi ya watani wa jadi. Mpaka sasa hivi tunasema kwamba ni masaa tu. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye dabi hiyo. Yapo masuala ya kiufundi, lakini pia yapo majeraha kwa upande wa baadhi ya wachezaji. Ni mechi muhimu kwa upande wa klabu ya Simba, namna ambavyo wanakuwa wanahitaji. Na baada ya taarifa hiyo, na mimi nikasema kwamba sio njema bila kuwapatia wadau wa Swahili Media, na hapa tutakwenda kutazama orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mechi hiyo ya Yanga. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye mechi iliyopita, mechi ambayo nazungumzia hapa ni dhidi ya Ihefu, golikipa Ali Salim, kutokana na masuala ya kiufundi mwalimu Robertinho hajamuorodhesha kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Lakini pia Shomari Kapombe naye pia hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, hasa kutokana na masuala ya kuumia. Unajua Shomari Kapombe ana majeraha, kwa hiyo hayupo fiti kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Simba. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Mohamed Ouattara naye atakosekana kwenye mchezo hapo kesho. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba hayupo ndani ya Tanzania, ameelekea huko nchini Ivory Coast. Wakati huo pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu ambaye amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba, taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ni kwamba ataendelea kukosekana. Wakati huo Ismail Sawadogo, taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba anakosekana kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Robertinho, hivyo naye pia ataendelea kukosekana. Jonas Gerard Mkude naye pia ni mchezaji ambaye ataendelea kukosekana. Tunafahamu pia ni mchezaji ambaye tunasema kwamba amekalia kutikavu ndani ya klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo imekuwa ni ngumu kuingia kwenye kikosi. Lakini pia bwana mdogo Mohamed Musa, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba kwa upande wake anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Robertinho akishirikiana na Juma Mgunda Guardiola Mnene. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri msimu huu kwa upande wa Moses Phiri kipindi ligi inaanza, kwa sasa tunasema kwamba majeraha yamempoteza ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kuelekea mechi hiyo taarifa ni kwamba atakosekana kwa sababu hayupo fit. Wakati huo taarifa nyingine ni kutoka kwa Agustino Okrah pia kwamba naye ataendelea kukosekana kwenye mechi hiyo. Hiyo ndio orodha ambayo Simba ameweza kutoa. Nimekutajia hapa Ali Salim, Shomari Kapombe, Mo Ouattara, Jimson Mwinuke, Ismail Sawadogo, Jonas Mkude, Mohamed Musa, Moses Phiri pamoja na Agustino Okrah ni wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo huo.